Kila wakati unamtusi mtoto wako, mtoto wako wewe unamuita ng'ombe, kwa sababu yule mtu ambaye mlizaa na yeye alikuacha na akakwaza moyo wako, na ndiposa kila wakati matusi kwa huyo mtoto. I want to warn you. I want to warn you. Stop what you are doing. Wakati ambapo uko hapo unatusi mtoto wako, wewe ni ng'ombe, wewe ni mjinga, wewe ni ng'ombe kama mama yake. Hata wewe ambao unatusi huyo mtoto, pia wewe ni ng'ombe. Wewe ambaye unatusi huyo mtoto, unamuita mjinga, mjinga kama baba yako, mjinga kama mama yako, hata wewe ni mjinga. Let us stop that. Tuache kutusi watoto. Huenda ninaongea na mtu ambaye ulikuwa na mpenzi, maybe ulikuwa na mwanadada ama ulikuwa na ndugu, mkaachana. Na katika ile kuachana, Mungu alikuwa ameshawabariki na mtoto. Tafadhali makosa yenu ama kukosana kwenu usiingize ndani mtoto. Maana you are cursing that child, innocent child. Wakati ambapo unatusi mtoto ng'ombe, wakati ambapo unatusi yule mpenzi ambao mliachana naye, unasema yule ni ng'ombe, ule ni mjinga, inamaanisha ya kwamba kile kiumbe ambacho alikupa mkazaa na yeye yule mtoto, pia yeye ni ng'ombe. Na hata wewe ambao ulimlala huyo msichana ambaye unatusi ng'ombe, pia wewe ni ng'ombe. So guys, let us stop it. Let us stop it. Tafadhali tuache, hiyo ni tabia mbaya. Na tunapoacha naye Mungu atatubariki. Wengi tumelaani watoto wetu, wale watoto ambao tulipata. Kwa hivyo let us stop it.